Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila wakati, kila saa, mara baada ya kuhappen. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na maingizo mapya ambayo wanahusishwa nayo katika msimu huu wa 25-26. Simba wamejizatiti kweli kweli katika kuhakikisha kwamba wanafanya usajili kwa kutumia akili kubwa mno. Tumeona pia baadhi ya posti ambazo zimekuwa zikipostiwa kuna ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wakiendeleza kuwatuliza mashabiki na wapenda soka, kwa maana ya mashabiki wa Simba waendelee kutulia ili waje kuona ni kazi gani kubwa ambayo inafanywa na kamati ya usajili kwa maana ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo hapa za uhakika kabisa ni kwamba tayari Simba wameshakwisha kuanza kukamilisha sajili za wachezaji kadha wa kadha kutoka hapo Msimbazi, na sisi tukasema tukuletee taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa kwa wakati huu hapa ambapo unaambiwa kwamba klabu ya Simba imelipa dola 285,000 za Kimarekani ili kumalizia mwaka wa mwisho wa mkataba wa Kante na CA Bezetin. Mkataba rasmi unatajwa kusainiwa, makubaliano yamekamilika kwa pande zote. Kiungo huyu anatarajiwa kusafiri kuja Tanzania kwa ajili ya vipimo vya afya, alisema Kante mwenye umri wa miaka 23 ni kiungo anayefanya kazi kubwa sana ya watu watatu. Pia ana stamina ya kutisha, anakaba, anagawa mali vibaya mno, japo yeye kufunga sio jambo lake, hajalitilia kipaumbele sana. Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inazungumziwa sana kutokana na kwamba Simba Sports Club wameamua sasa kuingia sokoni rasmi na tayari Kante kutoka Senegal tayari wameshakwisha kumnasa na ni Msimbazi kabisa. Na kuna taarifa zingine ambazo zilikuwa zinaeleza kuwa klabu ya Simba inakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa kati wa Benjamin Los Rodriguez Coz mwenye umri wa miaka 25. Mkataba wa kiungo huyo na klabu alikuwa anaitumikia umekwisha kutamatika na wanapush sana kumpata mapema ili aje kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa ili wamuongezee wamsainishe mkataba kwa upande wa klabu ya Simba. Baadhi ya viongozi wa Simba wamewasili nchini Benin ili kukamilisha dili hilo ambalo linatajwa kukamilika mapema sana ili aweze kuja kujiunga na klabu ya Simba. Lakini kwa taarifa zingine kuhusiana na Simba ni kwamba Simba imeshamalizana na kiungo Mohamed Bajaber wa timu ya Police FC ya Kenya. Usajili mwingine wa mnyama ni Mohamed Bajaber raia wa Kenya baada ya usajili wa Alance Maodo Kante ambaye anatokea huko katika nchi ya Senegal. Lakini pia Bajaber aliwahi kuhusishwa na klabu ya Young Africans licha ya kwamba dili hilo halikufanikiwa kutokana na kwamba Young Africans waliweza kupata saini ya Musa Bala Conte. Kwa hiyo wakaamua kuachana na usajili wa Bajaber ambaye anatoka katika taifa la Kenya, ambapo mpaka sasa alikuwa anaitumikia klabu ya Polisi FC hapo Kenya. Simba wameshakwisha kumalizana naye na tayari dili hilo linatajwa kukamilika muda wote, na hivyo kuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya Simba. Ni kama vile mabosi wa Simba sasa wameanza kushusha mashine baada ya kutoa thank you kadha wa kadha walizokuwa nazo nyota muhimu kwa kumshusha beki wa kushoto na kurithi nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, huku pia beki mwingine wa kushoto Valentino Nouma naye kapewa thank you mapema na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo, kitu cha kuvutia kwamba mabosi wa Simba wanaendelea kufanya mambo yao kimya kimya ili kuamua kushusha mabeki wa kushoto kutoka Al Hilal ya Sudan, Haridi Diau. Beki huyo mwenye umri wa miaka 26 ametua saa 8 mchana jana ili kumalizana na mabosi wa Msimbazi ili kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Ni mwendelezo wa kocha Fadlu Davids ambaye tayari amesharejea kutoka katika muda wa mapumziko ambao alikuwa amepewa akaenda kutumia huko South Africa. Inadaiwa kuwa beki huyo raia wa Mauritania ni kati ya wachezaji watano wa kigeni ambao kocha Fadlu Davids amewapendekeza, na huku wanne wakishakwisha kumalizana na mabosi wa klabu hiyo ya Msimbazi kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao wa mashindano, kwa maana ya msimu wa 25-26 ambao unategemea kuanza kutimua vumbi mapema ya mwezi wa 8. Chanzo changu cha habari cha kuaminika kabisa kutoka kwa watu wa karibu wa mchezaji huyo Diao anakuja kukamilisha dili hilo la mkataba wa kujiunga na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili waliokubaliana, huku ikielezwa kuwa kocha Fadlu Davids kaukubali ujio wake, kwani kati ya aliyowapendekeza na yeye yupo. Chanzo changu cha habari kutoka ndani ya klabu ya Simba kinasema walianza kumfuatilia Diao katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo na kuvutiwa na kiwango chake alichonacho akicheza mechi zote 12 na kutoa assist 3 katika mechi zote 12 ambazo amecheza akiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman na kocha wake akiwa Florent Ibenge ambaye kwa sasa ametimkia hapo Azam. Kwa hiyo Simba Sports Club wameamua sasa kuhakikisha kwamba wanakamilisha dili la mchezaji huyu ili kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba, kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana ya kujiuliza mara baada ya Simba Sports Club kuachana na wachezaji wake mabeki wote wawili ambao walikuwa wanaitumikia klabu hiyo kwa maana ya Mohamed Zimbwe Junior pamoja na Valentino Nouma. Hivyo sasa Simba Sports Club wameamua kuingia sokoni na kutafuta mabeki mbadala ambao watakuja kuziba pengo na watakuwa bora zaidi ya wale ambao wameondoka, kwa maana ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye kwa sasa anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans kwa tetesi za ndani kabisa, na tetesi ambazo zilizopo ni kwamba huenda atajiunga na machampions hao wa Kariakoo kwa maana ya mitaa ya Twiga Jangwani, hapo tunazungumzia Young Africans. Lakini pia kwa upande wa Valentino Nouma naye pia akashapewa thank you akitoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, na bado haijaelezwa kwamba ni wapi ataelekea, lakini tayari thank you imeshakwisha kutolewa kwa upande wa Valentino Nouma. Ni wakati sasa sahihi wa Simba kuijenga klabu yao na kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji walio bora kabisa, na kutokana na kwamba usajili wao wanaofanya kimya kimya ndo kitu ambacho kinawafanya mashabiki wengi wa Simba kuelewa ama kutoelewa kwamba Simba wanaleta wachezaji wa aina gani. Lakini kwa taarifa tulizonazo za uhakika kabisa kwamba wachezaji wote ambao nimekutajia hapa wameshakwisha kusajiliwa na klabu ya Simba Sports Club. Ili sasa uendelee kupata taarifa zetu za usajili na tetesi za Simba, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa Chimbo la Michezo ni moja tu hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Bye bye.